Mambo yanaenda.
Sasa Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Mambo yanaenda vizuri kama ambavyo tuliyapanga.
Jambo limekamilika bwana.
Naam.
Siku ya leo.
Ya, ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama hamasa yetu. Leo tumezindua hamasa kwa mashabiki. Klabu ya Yanga itakuja kufanya hamasa kama kwa level ya klabu, lakini kwa level ya mashabiki leo tumeanza sisi. Na kwa kuanza tumeanzia Karume, tulikuwa tunazindua tawi pale, mmeona tulivyokiamsha. Baadaye tukaja kumalizia sasa kuitazama 5G match review, kuona timu yetu ilikuwa na ubora kiasi gani siku hiyo, lakini pia tuweze kujua Al Ahly naye ana ubora sehemu gani na udhaifu sehemu gani, na kureview mechi yao walizocheza zile mbili dhidi ya Simba. Kwa hiyo tumepata kitu cha kuambia sasa mashabiki kwa nini waje siku ya tarehe 2 pale kwa Mkapa.
Nini ambacho mmekitazamia mkaanza hamasa mapema kabisa?
Ya, kuna kitu kinaitwa find x kwenye mathematics. Cha kukisikia? Kwenye somo la algebra utaambiwa kwamba 5 plus labda 10x sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo unaambiwa utafute ile x au sawa sawa na 10, unaambiwa x sawa sawa na nini? Kwa maana yake hapa sisi tuna find x. Na hesabu hii iko hivi kwamba kama Yanga alimfunga Simba goli 5, Al Ahly akatoa sare na Simba mechi 2, maana yake Yanga akikutana na Al Ahly, Al Ahly anafungwa, ndio hiyo x.
Ndio mnavyoamini.
Sio tunavyoamini, ndio mathematics na ndio algebra zilivyo. Ukiambiwa find x maana yake kuna fumbo ndani yake. Kwa lazima utumie akili kulifumbua. Ndio maana unaona tumeitazama mechi yetu na mechi zao, tumeona udhaifu wao uko wapi. Tunajua kabisa Yanga iko nafasi ya 5 kwa ubora, lazima tuwafunge. Hawana sababu yote ya kutofungwa.
Jimmy, mmemalizia na highlight ya mechi yenu ya dabi. Kwa nini mmeamua kufanya kwenye mechi hiyo lakini kabla ya hapo
Ndio mechi ambazo current Yanga amecheza mechi ipi? Amecheza mechi hiyo. Kwa hiyo lazima tuitazame hiyo kwa sababu ndio mechi ambazo Yanga amecheza za hivi karibuni na ndio mechi ambazo Al Ahly amecheza za hivi karibuni. Ndio maana tumeitazama ile na ndio ilikuwa mechi kubwa ya kiushindani. Kwa hiyo ilikuwa lazima ile iingie kwenye mifumo. Kwa hiyo maana yake tutaendelea, hatutaishia hapo. Tutakapopita kila wilaya tutakuwa tuna mechi review ya 5G. Mechi ya goli 5 lazima tuifanyie review. Na mashabiki wa eneo hilo pia wapate kuelewa. Tunapowaambia waje uwanjani tarehe 2, tunakuwa tubahatishi, tunamaanisha. Naam.
Mambo yanazidi kuwa magumu bwana kwa mtani. Tumesikia tena taarifa kwamba amefungiwa usajili kwa ajili ya mchezaji wao sasa.
Tuliwaambia wachezaji wanapokuwa wanasajiliwa huwa tunasema mchezaji kabla hujasajiliwa kwanza uwe na management nzuri. Pili ujue timu ipi ya kwenda na timu ipi sio ya kwenda. Sasa unaendaje timu ambayo watu wanakopwa? Unaendaje timu watu ambao nyumba yenye chakula si ndio nyumba yenye panya bwana? Sisi huku kuna hela, wachezaji kimbilieni huku msiende huku, wakawa wabishi. Ah, leo kiko wapi? Sasa sio huyo tu, kuna wengine wamegoma, tunajua. Wachezaji wao wamegoma na hiyo mechi wanaenda wamegoma kwa sababu mzigo hautoki kwa wakati.
Wamegoma kufanya mazoezi.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyo ni mmoja ameamua kujitoa mwanga. Wapo wengi wanakuja kuliamsha na ufahamu mimi. Yaani kama kuna kipindi ambapo watu wataumia zaidi, basi ni baada ya wachezaji kuja kuamua kufunguka zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku niwaambie tu, timu nzuri ipo huku, sisi tunalipa mishahara kwa wakati, wachezaji wetu hawagomi, hawamdai mtu na wanatuonesha kilichokuwa bora uwanjani. Mwisho wa siku lazima tufurahi, na ndio maana unaona tupo kwenye kilele cha furaha.
Wanachokipitia watani wenu naona kama vile mnafurahia sana kwa wakati huu.
Sisi tupo kwenye pepo ndogo, tupo kwenye kilele cha furaha, wao wapo kwenye maumivu. Kwa hiyo tuko kwenye madaraja tofauti.
Jimmy, kesho mtakuwa dimbani.
Kesho tutakuwa dimbani, ni mechi ambayo hata muona hamasa tunaipiga Al Ahly, lakini kesho pia kuna game. Umeelewa kwamba sisi tunawaza hatua moja mbele, wao wako hatua moja nyuma. Mechi ya kesho wachezaji wataimaliza wao. Sisi kama mashabiki tutatazama kwenye TV wachezaji walichotuandalia na mwalimu, lakini mechi iko hapo inayotuhusu sisi. Hiyo tushashinda hiyo.
Imeisha.
Kwani Cr Belouzdad yuko nafasi ya ngapi katika zile tano bora? Yuko nafasi ya ngapi?
Hayumo.
Kama hayupo basi tumeshinda, imeisha.
Kwenye zile tano hayumo Jimmy.
Kwenye zile tano hayumo Cr, maana sisi ni bora.
Hayumo. Yeah.
Kwa hiyo Cr Belouzdad anacheza na timu iliyokuwa bora.
Lakini Jimmy, mpira hauko hivyo lakini.
Huo ni mpira unaosema, mimi nasema mpira wa statistics. Yanga iko nafasi ya 5. Yanga current performance ndio inaongoza kuliko klabu yote barani Afrika kwa maana ya assist, ukijumlisha assist, pasi, ukijumlisha magoli, ukijumlisha points kwa michezo yote Yanga ndio anaongoza. Kwa hiyo Cr Belouzdad wana mambo mengi ya kujifunza kwa Yanga kwa sasa hivi. Pendeni cha nyumbani, Yanga iko bora na ndio inaitoa kimasomaso nchi hii. Sasa hivi ni wakati wenu kuipongeza na kuisifia na kuisapoti.
Timu inacheza kesho, lakini tunaambiwa kwamba wachezaji hawajafanya mazoezi yoyote.
Tupo kwenye, yani hiyo sasa tunaita mbinu za kivita.
Mbinu za Ila
Hizo ni mbinu zetu za kivita.
Tulia. Kwa nini mbinu mzee?
mazoezi kinapigwa
Ndio mpira unahitaji hivyo. Mpira wa Afrika una mbinu za kivita. Kwa hiyo msituingilie. Tuacheni tufanye ya kwetu. Kama tumefanya ninyi, tuacheni nyinyi, subiri dakika 90.
na itakalotokea na penyewe
Mtaona majibu ya hayo yote.
Mazoezi hawajafanya bado wachezaji.
itakalotokea.
Mazoezi sasa CR
Wanasema kama ya Mwakinyo, mara kasahau begi.
tulieni. Hizo ni mbinu za kivita. Hata Mwakinyo ilikuwa ni mbinu za kivita.
Kwa hiyo itakalotokea kesho tumuuliza nani sasa?
Alitokea kitu kesho. Kesho akitokea kitu zaidi ya umuulize nani nani.
Tumuuliza nani? Tumuuliza nani?
Kwani kinaenda kutokea nini?
Baada ya mechi yani.
Kinaenda kutokea nini?
Mimi sijajua, ndio maana nimeuliza kitakachotokea.
Akitokea sasa subirini. Kesho tumeandaa dozi, kule tunatafuta pointi moja, hatutaki mambo mengi. Yanga ndo timu pekee inaweza kumfunga Mwarabu na ndo imemjulia na password zao tunazo. Kwa hiyo tutaenda kuwashughulikia kwa kuanzia hapo. Asanteni.
Tumalize na cha Sako.
Sawa. Nimetoka kusema hapa na hawa nimewaambia kwamba wachezaji wafike muda kabla hawajasajiliwa kwenye timu yote wafanye utafiti.
Unataka kusema tumalize. Okay.
Timu hii ubora wake uko wapi? Mpaka niende nikasajiliwe timu hii. Timu hii je, wanalipa kwa wakati? Timu hii hakuna migomo? Sasa Yanga sasa hivi ndio timu inayolipa mishahara mikubwa, inalipa kwa wakati wachezaji, tofauti na hizo timu zingine. Yanga sasa hivi ndio nasema kama nyumba yenye chakula ndio nyumba yenye panya, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi sisi huku kwetu kila mtu anatamani kuja huku. Kwa hiyo usikimbilie tu kuja Tanzania kucheza hivi vilabu vikubwa kabla hujauliza status yao kiuchumi ikoje. Wenzetu wameshuka na sasa hivi wapo kwenye mgomo, wachezaji wengi wamegoma. Inawezekana hata hiyo mechi wasiende, umeelewa? Wamegoma. Kwa hiyo ni huruma na ni huzuni, lakini tuongee na GSM tujue namna bora ya kuweza kumsaidia huyo mchezaji ambaye ameenda kufungua kesi. Kama GSM akiturudishia sisi mashabiki, basi tutamchangia tumpe hiyo hela anaodai.
Ni kweli mmewacha mbali?
Tumewacha hatua nyingi mbali. Yaani uzinduzi wa jezi, ukiangalia jezi yao na yetu, jezi yetu ina quality, ndio jezi ya mpira, wao wamezindua abaya. Si umeelewa?
Abaya unamaanisha?
Sasa abaya hujui?
Kuna habari nyekundu.
Nenda katafute kitambaa cha abaya kikoje.
Abaya ninayojua mimi, mbona sio abaya sasa zile ni jezi.
Sasa wewe ikoje? Hebu ichambue. Mimi nimekwambia nimeiona, wewe umeiona? Nimeiona ile jezi,
Nimeiona pia.
Umeishika?
nimeiona na nimeishika. Nimeona quality ya kitambaa kina nylon ndani yake. Sisi ni 100% cotton. Jezi ambayo hata ukivaa wakati wa jua hausikii joto. Jezi ya Yanga. Jezi ya Simba ukiwa wakati wa jua inanatia kwa sababu ina nylon material ndani. Hiyo ndo asili ya abaya.
Lakini hatuzioni.
Na abaya ndio maana wanavaa ili iweze kushika maungo kwa wenzetu. Si umeelewa?
Na hatuzioni sasa jezi.
Jezi za Yanga.
Jezi gani? Tunazindua tarehe 30.
Hizi za Yanga.
Asanteni.
Na jana ilikuwaje kumbe?
Jana tumezitambulisha, kuna kuzindua na kutambulisha, tofautisha.
Kwa nini ndio mnaanza hivi?
Hii unawapa hii. Hii shule.
Tumezindua bado, tumetambulisha bado kuzindua. Uzinduzi rasmi unakuja. Kiwembe kinakuja. Uzi wa kimataifa. Jezi ambayo mchezaji akivaa anajisikia hamu na hali ya kupambania klabu, ya kumpa matokeo ili aweze kufika mbali kimataifa. Sio jezi unavaa unaanza kujikuna, hapana.